Unaona, mshahara wa dhambi ni mauti. Na tunajuaje kwamba Mungu yupo? Kama unataka kujua Mungu yupo, kasikilize taarifa ya habari leo, watu wangapi wamekufa. Hilo ndo jibu langu kwamba Mungu yupo. Unaona, kama ile treni iliyopinduka wakafa watu wengi, huyo ndo matendo ya Mungu hayo. Wale waliolipuka Dodoma wakaungua wakabaki mifupa, huyo ni Mungu. Wewe unataka nikuchukue sasa hivi nikupeleke nikakuonyeshe Mungu huyo hapa kwenye kiota amekaa. Unaona? Unaona? Kwa hiyo mtu yeyote anayeuliza kwamba Mungu anayesema kwamba Mungu siamini katika Mungu, wewe kwanza, kitu cha kwanza ni mjinga, na hatuna obligation ya kukuelezea kwamba Mungu yupo mpaka uelewe. Tutakacho kuambia tu niendelea kutenda dhambi, mwisho wa siku utakufa tu, tena kifo kibaya. Hayo ndio majibu ambayo unatakiwa upewe. Naona, na tutakutolea mifano. Tutakutolea mifano ya ajali mbalimbali zilizotokea ambazo zitakutisha. Kama juzi hapa wapi hapa? Kuna nchi hapa ndege imepotea, watu 50 wamekufa. Unadhani wewe ni baba yako? Huyo ni Mungu huyo. Unaona? Watu wetu wanasema kwamba huyo ni shetani. Shetani ulimuona? Huyo Mungu huyo. Unaona, hata Ayubu wakati anapata yale matatizo, yule shetani alipoenda kwa Ayubu, nani alimtuma? Si Mungu. Kwa hiyo Mungu anamtuma shetani kuja kukutandika, kukurekebisha kichwa kiburi chako kidogo hicho kirekebika. Umeenda kusali miaka 10 na unaenda mbinguni, unaenda mbinguni wapi? Usipotubu utakufa. Huo ndio ujumbe tulionao. Kwa hiyo hawa watu wa Sodoma na Gomora walichokuwa wakifanya ni walikuwa wanafanya ndoa za jinsia moja kama watu wengi leo wanavyofanya. Walikuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile kama watu wengi sasa hivi wanavyofanya. Unaona? Na kuna moja kati ya sababu nyingi internet inatakiwa iondolewe. Watu wanajifunzia huko kufanya ndoa kwa kinyume na maumbile, wanakuja wanafundisha watoto zetu huku mtaani. Huyo ni mzungu na internet yake, au Biblia inamuita the serpent, the red dragon, au anaitwa Esau Edom, mzungu. Ameitengeneza internet kama silaha. Wewe unadhani internet imetengenezwa ili uje upost matako yako umebinuka huko, alafu unaanza kutuonyesha status au unaanza kutuonyesha Instagram? Watoto wa kijijini mambo mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya internet. Kwa sababu ukiangalia duniani huku Tanzania ni kijijini. Unaona, mjini ni huko Ulaya huko. Unaona? Hata mtu anapotoka Marekani na kuja Afrika anasema naenda kijijini. Kwa hiyo maeneo kama Mbeya huku ni kijijini kulingana na maendeleo ya dunia yalivyo. Ukiongelea miji au mjini ni kama Marekani, waita New York City, na Mbeya wanaita Mbeya City, lakini ni basi tu, huku ni kijijini. Lakini kupitia internet mzungu amefanya dunia imekuwa kijiji. Mambo yanayofanyika New York yanafanyika na Mbeya. Nakuta mtoto wa kijijini Mbeya amepiga picha, ameweka Instagram, amebinuka matako juu. Kwa nini? Kwa sababu ya internet. Kwa hiyo kwa Kiingereza cha kirahisi tunasema kama mzungu ka weaponize internet, kaifanya internet ikawa silaha, anaitumia kukamata watu. Sasa hivi mtoto aliyelelewa akakua internet, hauwezi ukamshauri kitu chochote. Karibu bwana. Mtoto aliyelelewa na internet Akakuwa uweze ukamshauri kitu chochote. Wewe baba kwanza anakuona wewe ni msenge tu au ni mpumbavu, sababu Wakristo wanasema ukitukana ni dhambi. Unaona? Lakini wao wanaiba mahela mengi. Unaona? Kwa hiyo internet ni silaha ya kuwakamata malimbukeni hasa wa Afrika. Internet ile ndio ilikuwa mwalimu inakufundishia mpaka mke wako. Unaona? Vitu vingine mke wako anavijua wewe hujui. Kuta unaishi na mke wako, kumbe huyo huyo anafanya ndoa, anafanya mapenzi kinyume na maumbile, wewe hujui, miaka nenda rudi. Mke wako unaenda hospitalini, mke anaenda kujifungua, unaambia mbona mwanamke wako amekuwa akifanya mapenzi kinyume na maumbile? Wewe ndio unapewa kesi wakati wewe hujui. Na wewe pale hospitalini uweze kusema mimi sijui, unabidi ukae kimya. Sababu gani? Kwa sababu ya internet. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa kwanza, anakuambia yule mtu wa ukengeufu, anakuambia yule mwana wa uharibifu anaharibu vipi? Kupitia internet, kupitia sayansi na teknolojia, kupitia madawa. Unapewa dawa ambayo inatibu ugonjwa mmoja alafu inaleta magonjwa matatu mengine. Unapewa dawa ya pressure, dawa ya pressure inaleta kukosa nguvu za kiume. Dawa ya pressure inakuletea kitu kingine tena cha pili, cha tatu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatibu pressure, unapata magonjwa mengine matatu kupitia hiyo dawa. Huyo ndio mpiga Kristo mzungu. Na kama hamtafahamu kwamba wazungu ni adui zenu, mtaisha sana. Miaka ya kuishi sasa hivi ni 50, itapungua ifike mpaka 30. Huyo ndio mwana wa uharibifu anayeongelewa kwenye Biblia. Hiyo haikutosha, akatengeneza na coronavirus.
Asante mzee.
Haya bwana, karibu tena. Unaona, hiyo haikutosha, akaleta na kirusi cha corona. Unaona? Kwa hiyo huyo kwa Kiingereza tunamuita the son of perdition, ambayo hilo neno the son of perdition inamaanisha lawlessness. Maraba. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunahitaji, kwa Kiingereza tunaita the son of perdition, ambaye tafsiri yake ni lawlessness. Anaitumia internet kukuharibu wewe. Unaona? Wanaita the internet sin. Na Waafrika mlipo malimbukeni hamuelewi hilo swala. Hakuna kizazi cha kesho hapo. Watu wanasema kama kuna kizazi cha kesho, hakuna kizazi cha kesho, yaliyojaa yote hapa ni malimbukeni ya internet. Kila kitu aende Google, aweze kufikiria yeye kama yeye. Kwa hiyo ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Itaanzia mstari wa pili. Anakwambia, basi ndugu, tunakusihi kwa habari za kuja kwake Bwana Yesu Kristo ambaye anaitwa Yahawashai kwa Kiebrania. Kiebrania hicho alikuwa Mwebrania, sio Mswahili. Unaona? Na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaike upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Kwa hiyo yale Jamaa ya Thesalonika huko, ambao hawa wa Thesalonika walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Thesalonia. Na hii Thesalonike ilikuwa sehemu moja tunaita Asia Minor, pale mashariki ya kati kwa Waingereza wanapaita Asia Minor, ambao hii kanisa la Thesalonike lilikuwa Uturuki. Wale watu walikuwa wanaishi Thesalonike walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Thesalonike, au tunawaita Magentile, au kwa Kigiriki tunawaita Maheleni, kwa Kiingereza Jew speaking Greek. Unaona, hiyo ndo theology. Wao mafaza wanaoenda kusoma theology ndio wanachokisoma hicho, hakuna kingine wanasoma. Unaona? Kwa hiyo Wathesalonike walikuwa ni Maheleni au Jew speaking Greek. Kwa hiyo ukiona Paulo anasema barua ya Paulo kwa Wathesalonike, wale ni wana wa Israeli walikuwa wanaishi Thesalonia. Kwa hiyo pale Thesalonike kwa kipindi hicho kulikuwa kuna manabii wa uongo walikuwa wanaendelea. Ukienda kusoma historia ya Thesalonike. Kwa hiyo yale mambo yalipoendelea, Paulo ikabidi awaandikie barua akawaambia, bwana, kuja kwake Masihi hakujafika bado. Kwa nini kuja kwake Masihi hakujafika bado? Kwa sababu kuna nabii nyingine zitatakiwa zitimie ndio kuja kwake Masihi kufike. Unaona, anakwambia mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ule ukengeufu ambao ndio unaendelea sasa hivi. Sasa kila sehemu ukiangalia mtu ni shoga, kila sehemu ukiangalia mtu ni smartphone, kila sehemu ukiangalia kuna kikundi kanafundisha wanawake ndoa, kila sehemu ukiangalia kanisa inafunguliwa, kila sehemu ukiangalia gonjwa limelipuka, kila sehemu ukiangalia wanawake wanafanya hivi, wanawake wanavaa vile. Unaona, wanawake wako uchi kwenye mitandao ya kijamii. Huo ndio ukengeufu ulikuwa unaongelewa hapo. Sasa yule mtu aliyoleta ukengeufu huo ni nani? Mzungu. Sababu ni nini maana ya ukengeufu? Kutokufuata taratibu ndio unakuwa mkengeufu. Ndio maana wazungu walipokuletea Ukristo akawa anakuambia kwamba hauhitaji kutunza sheria, zimepitwa na wakati. Wewe sheria inapitwaje na wakati? Umeambiwa usiibe, hicho kitu kinapitwaje na wakati? Kama na sheria zimepitwa na wakati. Alafu mtu anasema hivyo, sijui anakuwa na akili gani? Kama wewe mtu umri mzima tena umetumikiwa cheo cha uchungaji, unasema sheria imepitwa na wakati, unakuwa na maana gani? Kutokuzini kunapitwa na wakati, eh? Kutokufanya mapenzi kinyume na maumbile kunapitwa na wakati. Biblia imekwambia usiibe shamba la jirani yako, kumepitwa na wakati. Sheria imepitwa na wakati. Muulize sheria gani imepitwa na wakati? Kwa hiyo moja kati ya ile dalili ni ukengeufu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia moja kati ya zile dalili ni ukengeufu. Kwa hiyo ule ukengeufu kwa lugha ya Kiingereza tunaita perdition. Lugha ngumu ya Kiingereza perdition. Lugha rahisi ya Kiingereza ni treason.
Kwa Kiswahili tunasema kuasi. Kwa hiyo Biblia inakwambia yule mwana wa kuasi, yule mtoto aliyefanya uasi, au yule wazungu wanakwambia aliye commit treason, au kwa kizungu cha kwenye Biblia sasa anakuambia the son of perdition. Biblia inakwambia the son of perdition must be leveled. Ukienda ukaliangalia lile neno perdition kwenye dictionary, anakwambia ni lawlessness, mtu ambaye hafuati sheria. Anakwambia kwamba fanya unachojisikia, kwamba hapa duniani tukifanya kila mtu anachojisikia tutaishije? Anakwambia bwana wewe, nakwambia ile agano la kale sisi hatulifuati. Agano la kale bwana sisi hatulifuati, hilo limeshapitwa na wakati. Anakwambia akafunuliwa yule mtu wa kuasi ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe, na kuleta katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia hayo? Na sasa izuilayo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yule aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Akamwambia hapo ndipo atakapofunuliwa yule ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hiyo kwenye theolojia hii Wathesalonike wa pili 2 kuanzia 2 wanaelezea kwamba huyu ni mpiga Kristo. Hao ndio wanathiolojia, kwamba kuna mtu mmoja atakuja atawale ulimwengu, jina lake anaitwa mpiga Kristo, atakuwa ni mtu mwongeaji sana, na huyo pia ataleta ziki kuu, kitu ambacho hicho ni kitu cha uongo. Hawa wanaoongelewa hapa ni taifa la watu. Kwa hiyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo yule mkengeufu au mtu wa kuasi